Ebana, mapema ileo kitu ambacho ameweza kukifanya mwanadada Kajala Masanja ambaye amezaliwa siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1980 kwenda kwa mtu mzima Rajabu Abdulkahar CEO wa record label ya KMW ambaye amezaliwa siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994, wengi tukimfahamu kama Harmonize. Watu wengi wameweza kukitem ni kama dharau, ni dharau fulani hivi ambazo zimepitiliza, na huenda kila mtu akaweza kukubali kwamba hakutakuwepo kuna uwezekano wa Kajala kuweza kumrudia au kurudiana na mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo CEO wa record label ya KMW. Kuna vitu vingi vinaendelea kuhusiana na mtu mzima Soudy Brown kwa kile ambacho amekivujisha, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwanadada Kajala pia sio mtu wa kuamini sana. Hivi tunakumbuka kipindi kile ametaka kumburuza mwanadada Hamisa Mobetto mbele ya sheria kutokana na kwamba yeye inadaiwa Hamisa Mobetto alimpeleka kwa Rayvanny. Baada ya muda mchache tuliona Kajala mwenyewe ndiye anampeleka Paula sasa mwenyewe na kumpeleka kwa Rayvanny. Unaweza kumwamini mtu wa namna hiyo kweli? Hivi unakumbuka kipindi kile Harmonize pamoja na Kajala wajaanza mahusiano, the way ambavyo watu walikuwa wanawazushia. Unakumbuka the way ambavyo Kajala alikuwa akikana mbele ya vyombo vya habari kwamba ana mahusiano na Harmonize na baadaye wakaja kuyaweka wazi, unakumbuka? Kwa hiyo Kajala ni mdada mbaya, hatutakiwi kumwamini sana kivile, lakini kwa hichi ambacho amekifanya huenda kinazidi kumkatisha tamaa mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo CEO wa record label ya Konde Music Worldwide. Mapema leo kila mtu anajua kwamba kuna chatting ambazo zimevujishwa na mtangazaji Soudy Brown zikihusiana na Kajala kwamba ni Kajala alikuwa na chat na mdada fulani, na kwenye chatting hizo inaonekana kwamba Kajala bado anampenda Harmonize, lakini anamuhitaji yeye mapenzi ambayo anaenda kuianzisha this time around yasiwe mapenzi ya mitandaoni, yawe ni mapenzi ambayo yana uprivate ndani yake. Ndicho kitu ambacho kinaonekana kwenye posti hizo ambazo zimepostiwa na mtu mzima Sudi Breeze, Soudy Brown all the way from Clouds TV. Sasa kikubwa ambacho bado kifahamu ni kwamba mtu mzima Kajala amefanya vitu vinne kufuatia posti hizo za mtu mzima Soudy Brown, Sudi Breeze. Kitu cha kwanza amepita kwenye ukurasa wa mtu mzima Soudy Brown, Sudi Breeze all the way from Clouds Media Group kwa maana ya CMG, akawa amemdondoshea mvua ya maneno fulani hivi. Kajala amepita kwenye posti hizo akaandika hivi: wewe sitaweza kusoma hili neno na kuheshimu, sitaki mambo ya na hili neno sitaweza kusoma, naomba unikome kama una story, kwani lazima uposti vitu? Alafu akaweka comment ya pili akaandika, nia yenu niwape story ya kuandika, sitafanya huo upumbavu hata siku moja. Alafu akawa ameandika nani nyingine. Alafu Kajala karudi tena kaandika, umenikosea sana na umenikwaza. Hicho ndio kitu ambacho alikiposti mwanadada Kajala. Lakini muda mchache baadaye mtu mzima Kajala pia akapita kwenye Insta story akaona sio kesi wala sio dawa kuweza kumtolea uvivu Soudy Brown. Akawa ameandika, usione nakaa kimya ukadhani mimi ni mjinga, lakini ilipofikia wewe kutunga message kuonesha jamii mimi na chati na mtu, umenikosea sana na umenikwaza. Kama huna umbea wa kuandika si ukae kimya, kwani lazima uandike vitu vya uongo? Dai, inasikitisha sana. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika mwanadada Kajala, moja kati ya wadada ambao wameweza kukitumikia vyema kiwanda cha Bongo Movie this time around. Sasa kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Soudy Brown, Sudi Breeze pia ameweza kuandika ujumbe mrefu, lakini kabla hajafika kwenye ujumbe wa mtu mzima Soudy Brown, Sudi Breeze ambao ameweza kuandika, ni moja kati ya ujumbe ambao ni mrefu kweli kweli, na ameweza kuelezea kile chote ambacho kinaendelea this time around katika mitandao ya kijamii. Lakini pia kabla hajafika kwenye ujumbe huo, bado kunazo picha ambazo zinasambaa this time around zikimuonyesha Kajala Frida akiwa na mzungu fulani hivi. Watu wengi wanaweza kwenda mbali na kuweza kuzijadili kwenye peji za udaku na kusema kwamba Kajala na mchumba wake ambaye ni mzungu. Mpaka this time around huenda Kajala anataka mkatishe tamaa Harmonize, huenda amepiga hizo picha kimakusudi na hatujajua ni kitu gani ambacho kinazidi kuhappen this time around kuhusiana na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mmoja kati ya wadada ambao tuliwajulia kwenye movie kama Kijiji cha Tamboaki na movie nyingine. Sasa kama hizo picha zitakuwa ni za kweli, of course Harmonize na hisi Mpaka point hiyo atakuwa amekata tamaa na najua hataweza kurudia kuendelea kumtafuta mwanadada Kajala kama ambavyo amekuwa akimtafuta kwa udi na uvumba, most especially kwenye social network, the way ambavyo amekuwa akishow love, kuonesha maua na vitu fulani kaa hizo, na the way ambavyo amekuwa akimuhitaji Kajala aweze kumrudisha, na neno take me back imeshakuwa kama msemo wa Harmonize kutokana kwamba kila mtu ameshalizoea na imezoeleka kwamba Harmonize ndiye mtu ambaye anahitaji penzi la Kajala tena ili aweze kurudi kama zamani. Kwa hiyo unategemea kwamba mtazamaji wangu huenda una maoni yako katika hili. Je, ni kweli mwanadada Kajala amepata mchumba kama ambavyo picha hizo ambazo nimekuwekea hapo kwenye title zinaonekana zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii? Sijajua kama ni kweli. Kama ni kweli, mwanadada Kajala atakuja atuthibitishie, lakini watu wengi kwenye mitandao ya kijamii, most especially Instagram, kwenye page za Udaku wanaweza kwenda mbali na kuweza kuzijadili na kusema kwamba hizi picha ni za kweli na mwanaume huyo anasemekana anakaa UTURUKI, ndiye mwanaume wa kumkatisha tamaa mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize kama ambavyo aliahidi kwamba kila mwezi atakuwa akiachia mkito mkali. Hatujaona April akiachia ngoma kutoka katika mikono yake, lakini tumeona miezi yote iliyopita pia Harmonize amekuwa akiachia ngoma kali na ni ngoma ambazo zimekuwa zikipata mapokezi makubwa mpaka this time around. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu pia wasanii ambao wako chini ya record label yake, nazungumzia wasanii ambao wanapatikana chini ya record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Nazungumzia wasanii kama kina Ibrahim na Mpunga, wasanii kama kina Angela na wasanii wengi wamekuwa wanaachia pia ngoma, ni ngoma ambazo zinaweza kwenda viral na watu wengi wameweza kuzipokea. In case you don't know, ngoma ya Bakhresa mtu mzima Jeshi ambaye aliachia wiki mbili zilizopita imekaa namba 10 on trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania. Watazamaji zaidi ya milioni 400,000 pia wameweza kuitazama kupitia katika YouTube channel ya mtu mzima Harmonize, ambaye zaidi ya subscribers milioni 3, lakini comments zaidi ya 3,200 pia zimeweza kuidondokea ngoma hii katika mtandao wa YouTube. Lakini pia ngoma ya Sign E au Festival na record label ya KMW ambayo anafahamika kama Ibra, ngoma yake ya mwisho kuiachia ilikuwa inafahamika kama Rara ambayo ina takriban viewers milioni 1 ukiwa imemaliza siku 5 katika mtandao huo, lakini imekaa namba 5 on trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania. Likes zaidi ya 29,000 pia zimeweza kuidondokea kwa mpandisha kwenye YouTube channel mtu mzima Ibrahim na Mpunga ambaye amezaliwa mwaka 1998, tukimfahamu kama Ibra, ambaye ina zaidi ya subscribers 476,000, lakini comments za 4,000 pia zimeweza kuidondokea ngoma hii. I got no more words but I can say I do thank you. Ni kwamba mimi na sign out, na kama utakuwa na maoni yako utanidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa mwaka tatu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni tunaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwamba kama tutashajiunga na sisi na zile infotainment zote kama ambazo unafahamu hapo, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. I got no more but I can say I do thank you. Ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.